Mwanamume huyu alimpa mwombaji sarafu pekee aliyokuwa nayo bila kutarajia. Tendo lake la fadhili lilisababisha mshtuko duniani kote. Bei za kimataifa zilishuka kwa sababu ya milioni 1. Sarafu moja inaweza kununua vila nzima, lakini pesa za mwanaume huyu hazikushuka thamani. Bila kujua, alikuja benki kuweka pesa zake. Hata hivyo, mlinzi alimchukulia kuwa mwombaji aliyekuja kufurahia uingizaji hewa bure na akatishia kumtupa nje. Lakini halafu sarafu mbili zilianguka mfukoni mwa mwanaume huyu. Tukio hili lilishangaza kila mtu. Walinzi wa benki walijenga baraza na kumzunguka mwanaume huyu. Mtaalamu mkaguzi alichunguza sarafu kwa umakini. Hakuwa amewahi kuona pesa zenye thamani kubwa kama hiyo, lakini mwanaume huyu alinyanyua mikono yake kwa hofu. Wakati huu sarafu zake zote zilianguka chini. Meneja wa benki alishangaa sana bila kuweza kusema. Ilikuwa mara yake ya kwanza kumwona mteja tajiri kama huyo. Lakini mwishowe mwanaume huyu aliweka dola 300 tu. Akitazama bei za nyumba zilizoonyeshwa kwenye mabango nje, mwanaume huyu aligundua mara moja kuwa amekuwa mabilionea. Kwa hiyo jambo la kwanza alilofanya ni kwenda kwa mchumba wake wa zamani aliyefanya kazi dukani la magari. Alitaka kumlipiza kisasi. Inabadilika kuwa siku tatu tu zilizopita, mchumba wake wa zamani alimtembelea kumvunja mahusiano kwa sababu alikuwa amempata mchumba tajiri mabilionea. Mwanaume huyu hakukubali. Kwa hiyo waliendesha gari na kuwagonga yeye na mama yake. Kwa bahati nzuri waliokolewa na mpita njia. Sasa amempata mchumba wake wa zamani na anataka kumthibitishia jinsi vitendo vyake vya awali vilivyokuwa vya kijinga kupitia utajiri wake. Lakini kwa mchumba wake wa zamani yeye ni mcheshi tu. Mwanaume huyu hakumzingatia na badala yake aliita muuza magari mwingine. Anachagua magari kadhaa ya gharama kubwa zaidi dukani. Gharama ilikokotolewa kuwa dola 600. Wakati mwanaume huyu anapolipa, mchumba wake wa zamani anaikimbia mara moja. Alipiga magoti na kuomba kurudishwa.